Serikali ya Kenya Kwanza ina nia ya kuishinda. Akizungumza katika kaunti ya Garissa, waziri huyo amesema kuwa ametoa onyo kwa yeyote atakayepatikana akijihusisha na uuzaji wa dawa hizo, akisema kuna wengi ambao wameathirika. Brian Amwai na maelezo zaidi.
Huku kaunti tofauti zikiendelea na juhudi za kumaliza utumiaji wa dawa za kulevya baada ya agizo la serikali, Waziri wa Ulinzi Aden Duale sasa amewaonya wote wanaohusika na ulanguzi huo, akisema kuwa mikakati ya serikali itahakikisha kuwa matumizi ya mihadarati imezikwa katika kaburi la sahau.
That we will clear, we will eliminate drugs and drug abuse in the Republic of Kenya. And Bwana County Commissioner, your minister has spoken to the nation on behalf of the cabinet, Professor Kindiki. And he said and declared the war on drug and drug abuse.
Akizungumza akiwa Garissa, Duale amesema kuwa ulanguzi wa dawa katika mipaka ya Kenya hautaonewa huruma, huku akiwaonya wazazi wanaotetea watoto wao ambao hujihusisha na dawa za kulevya.
Advertisement of shisha within the borders of the Republic of Kenya is illegal and has been banned. Alafu wazazi wake anakuja, unafunga mzazi pia. And you charge him with part and parcel of the drug cartel. Mtu yeyote ambaye atazuia miradi ya serikali, hiyo barabara ya Mandera tumeweka jeshi, barabara ya kutoka Lamu Masalani mpaka Isiolo wanajeshi, askari wetu ndio wanalinda. Alafu wewe unakaa hii bula unazuia barabara. Anybody who sabotages any government national project, you are the face of the national government in Garissa County with all the other security apparatus.
Naomba kuungwa mkono na maafisa wote wa serikali na wakubwa wote wetu hapa wa serikali, akiwemo waziri wetu, kwamba vita hivi ni lazima tufaulu, kwa sababu hatuwezi kusomesha watoto wetu wa kike alafu huko nje vijana.
Utumizi wa bangi, kokeini na shisha ni baadhi ya dawa ambazo zimefanya kaunti ya Garissa kuangaziwa sana na NACADA kama mojawapo ya kaunti ambazo zimeathirika sana na dawa za kulevya. Brian Amwai, Look Up TV.
Naam, shukran.